Ndio hivyo Madam Mwanaisha, Dr. Hemedi hatupo naye tena. Amepigwa risasi kwenye ofisi yake leo asubuhi.
We, unasema kweli? Amepigwa risasi? Nini kimetokea Dr. Maria?
Yaani hata sisi wenyewe hatuelewi kilichotokea. Yaani huyo mtu alikuja hapa kama mgonjwa, alivyoingia kwenye chumba cha dokta akatoa bastola na kumuua.
Baada hapo kiliendelea nini? Huyo mtu alishikwa, alikamatwa au?
Hapana, inaonekana halijipanga na hilo tukio. Maana hata yote ninakwambia tuliangalia kwenye kamera.
Chao, unaona sasa kilichotokea? Umeua. Umempiga risasi Shani mbele ya macho yangu na kupeleka polisi na kwambia, we Chao, kwanza toka lini umeanza kuwa na bastola? Na kuuliza toka lini umeanza kuwa na bastola? Tulia kwanza, tulia. Don't tell me. Usininyoshe na mimi Chao, tafadhali nakuomba. We, wacha masiala, chombo cha moto iko. Hiyo mlango wa chuma ukifunguka hauna huruma.
Mkude jamani, nisaidie. Mwenzako paishachanganyikiwa jamani, nimeua mtu. Huyu mwanamke wako mimi sikutaka hata kumuua, ila ndio hivyo alikuwa analeta madharau, mtu alikuwa ananipiga mwenyewe, umeona, nasemaje huna ushahidi? Mkude, tufikirie tunafanyaje, mwenzako nitapata matatizo jamani.
255 hivi namba polisi inaanza ngapi ile? Haya ndo matatizo ya kutosevu namba za serikali emergency. Ona namba polisi nimesahau. Ila nakwambia hivi Chao, twende polisi mwenyewe ukajisalimishe. Mimi sina muda tena kuendelea kukaa na wewe hapa ndani tuna maiti. Umenielewa? Maanake hapa wakija askari tutaonekana wote wauaji, wakati mimi sijahusika na mauaji. Wewe ndo umeua na nimekuona kwa macho yangu Chao, nakwambia mwaka huu unaenda kufungwa jela wewe. Unaenda kunya debe nakwambia. We unamuuaje mwenzako? Kisa eti mnagombania mwanaume, mmenigombania mimi. Mimi kwani handsome boy niko peke yangu Tanzania nzima. Simkatafute handsome boy Kenya huko, mwende huko Uganda. Kuna watu wanavutia kweli kweli kama hapa Tanzania wameisha. Mnauana hivyo vipi?
Mkude, acha kuniongelea mambo ya kifala. Wewe kilichotokea hujakiona hapa. Hujaona kama mwanamke wako alikuwa ananipiga? Nani kaanza ugomvi? Sasa nisikilize, usijifanye unanikwepa. Kwanza ndio chanzo cha matatizo. Mimi nisingeua bila wewe. Hapo usiponisaidia nakwambia, au na wewe nikupige shaba. Basi bora nikuue na wewe na mimi nijiue, tufe watu watatu mundani kuwe hamna kesi. Unasemaje?
Wewe Chao naye mawazo gani? Idea gani hizo? Unataka kunipiga shaba hivyo vipi? Mimi nilichokukosea wewe nini? Nakuuliza nilichokukosea wewe nini Chao? Afu mimi masala mengine uje spendi Chao. Tutaniana kwenye vitu vyote. Unanitendea vipi mambo ya risasi na shaba mtu huyo ukimpiga rudi tena? Sasa nisikilize Chao, wewe unataka tufanye nini hapa? Mambo yashakorogeka jamani, mwenzenu Mkude mimi nitaenda jela jamani we. Mwenzenu mimi bado niko bikra jamani. Mnataka niende jela huko nikakutane na mnyapala mimi jamani we Chao we.
Iyo jela usipokuwa makini utaenda kweli Mkude. Kwanza mzigo mimi nitakuachia wewe, hums kwako. Mimi naondoka. Itajulikana kama nimeua mimi, navunja vunja kamera zote napiga shaba. Inakuwa zishiki nini kilichotokea? Wewe ndo utaenda jela. Kwa hiyo mimi na wewe letu liwe moja, tusaidiane. Hapo ushatokea msala. Watakuniacha msala peke yangu vipi? Hapa tufanye mpango, hii maiti tuitoe kimya kimya, tukaizike au tukaitupe baharini. Sasa hapa nishaweka nyama kwenye kipochi manyoya. Mganga aliniambia niiweke ndani ya siku 7 niitoe, alafu niipike losti. Ila mganga naye kanipa masharti magumu jamani. Inyama uko ndani inanchonyota chonyota, nakwambia inanitekenya kila saa, inaifanya nisikie yenyewe. Bora siku 7 ziishe mi niitoe huku. Yaani mwaka huu ubaya ubaya tu. Huruma wala sio malezi. Nilichogundua mtu ukiwa mpole watu anakupanda kichwani na kuona kama wewe za mwamwa. Bora tu tuwashiane moto kama hivi. Si umeona sasa hivi heshima ipo. Mwanaisha akiamka ananiamkia alafu anasahau kama mimi mdogo. Shenzi. Nyie kuna watu ukiwakomesha wanakomesheka. Unakuwa mtu unanyolodoka, unasema sema umepoza poza, aina kupooza nakwambia hiyo chachuka shogangu.
Mzee Maji Marefu, mimi nimekuja kwa mara nyingine tena. Nimekuja hapa nimekaa nimefikiria, naona Zinduna tumpige na hiyo Zenkus danchi.
Si uliniambia masharti yake ya hiyo dawa nitakuwa chizi mwaka mzima? Mimi nipo tayari kuwa chizi mwaka mzima. Ninachotaka Zinduna hafe.
Mwanamke, mindhali uko tayari kwa ajili ya hilo, hakuna tatizo. Basi mimi nitaanza kufanya dawa ya Zenkusdachi. Tunaenda kuua mtu, lakini kama ilivyo ada, mwanamke, utaenda kuwa kichaa, tena kichaa kweli kweli, kichaa anayevua nguo mbele za watu ndani ya mwaka mzima, na baada ya hapo akili zitakurudia na ndoa yako itatengamaa.
Yaani sasa hivi Zinduna amebadilika. Amekuwa na maneno makali kama juzi. Amenichamba, amenitolea mineno kuntu kiasi kwamba mpaka nimeenda kunywa dawa tatu.
Oh, usione hivyo. Huyo Zinduna amepewa dawa inaitwa mchachuko. Mzee Ndevu amempa dawa ya kumchachua, ndio maana unaona kazibuka na timoja kama imelegea inahitaji kukazwa. Sasa usiwe na matatizo, mimi ndo mzee maji marefu. Mradi umekubaliana na hilo za Zenkusdachi, basi nitaanza kufanya dawa, na baada ya siku 7 kwenu mtafunga turubai la mke mwenzako, ataenda Mulelo kusalimia bibi na babu zake. Nyumba utabaki peke yako ile na utajiachia kweli kweli. Ila ndio hivyo, uwe makini sana, manake hapa ukikosea sehemu yoyote ile, pigo linarudi kwako. Yaani wewe ndio utaenda Mulelo kusalimia kwa viwanja ahera madukani.
Mganga, mimi nipo serious. Hey. Serious siriogo. Nataka jambo langu likamilike. Tena likamilike kweli kweli. Lazima nitasimamia upande wangu mpaka jambo langu likamilike.
Aise, hebu kuweni serious nyinyi. Yaani nyinyi mmeua mtu yupo ndani ya hoteli na mnasema leo hii mnataka kunipa milioni 1 nitulize hii kesi. Hapana, ninaenda kuripoti polisi, muende jela nyinyi. Nyinyi hamwezi kufanya mauaji kwenye hoteli yangu, alafu mnakuja kutoa hela ndogo ya ofa kama hiyo mimi kunyamazisha. Hebu nisikilize kwa makini we bwana. Hapa nataka wewe na huyu mtu wako wote msitoke kwenye hoteli hadi polisi watakapofika. Mheshimiwa meneja, pamoja na meza kuu, kidumu cha matawala itifaki jamani, hadi nachanganya mambo, najua nipo kwenye mambo yangu ya chama huko na utawala. Jamani, ni kesi mtu anaenda jela. Meneja, jamani, tusikilizane kidogo ndugu yangu. Unajua we mwanaume kama mimi ndugu yangu, jela sio nzuri. Jela sio nzuri kakangu. Kule jela kuna watu wamevurugikiwa kweli. Yaani ukifika wanaanza kupiga makelele. Fatuma, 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 Amina, Amina. Nakwambia ndugu yangu, nataka ndugu yangu mimi nikageuze mama. Nakuuliza nataka nikageuze mama. Hebu tuonge basi, ngoja nifanye mpango. Mimi na milioni 1 tu, ngoja nikaonge vizuri na muuaji mwenyewe. Kama ana chochote kitu tuongeze, tukupe tufute hii kesi. Sawa meneja wangu, nisaidie bwana. Sikiliza nikwambie kitu wewe baba. Hapa kitu pekee mnachoweza kusaidiana na mimi, labda mkaongeze hiyo hela, yani at least mfike kwenye milioni 5. Hapo naweza nikaongea na maaskari, nikaongea na watu wengine ambao sababu sijaona peke yangu ili jambo. La sivyo basi twendeni polisi jamani, mbona mambo ni mengi. We nawe ukome ukome. Unabembelezwa bembelezwa hivyo vipi kama mtoto wa kike? Wewe kila saa unang'ang'ana twende polisi, twende polisi. Polisi tukafanya nini? Na kuuliza tukafanya nini polisi? Kwanza hapa tunaweza kutoroka vile vile. Tukasema hatulei kilichotokea. Wewe mtu unapewa mchongo wa milioni hiyo, unaona milioni eti haina maana yote. Wewe milioni unaijua wewe? Na kuuliza wewe milioni 1 unaijua wewe? Hiyo hela kuna mtu sasa hivi anapoja shikana miaka 15 20 anaisikia kwenye matangazo na kusoma namba kwenye magazeti. Wewe unaambiwa milioni 1 unaleta masela yako ya kishenzi shenzi. Sasa nisikilize, milioni 5 sisi hatukupi, na ile maiti sisi tunatoroka. Tunawaachia msala kwenye hoteli yenu kama somo leo anakuambia. Nisikilize ndugu yangu, yote unayopanga ni sawa na bure. Wewe hata kama utatoroka hapa, sisi tutamkamata aliyepanga eneo hili na tunamfahamu. Kwa majina anaitwa Mwanaisha Songolo Mteite. Tutamshika huyo, na uzuri ninamfahamu huyu dada, ni mke wa mfanyabiashara mmoja anaitwa Mustafa. Hivyo hamna pa kutoka kwenye hili. Weka unataka kukimbia kimbia tu. We bwana, ujue wache masiala.
Mimi ninavyokuambia nitatoroka, nitatoroka kweli. Unaona masiala nini? Hii kesi kwanza mimi hainihusu. Mimi nilikuwa na mambo yangu ya kutaka kuburudika, baadaye kiburudisho ukageuka uwanja wa vita, ukageuka uwanja wa kifo. Sasa kinachotokea, muuaji yuko ndani na nimemfungia kwenye chumba, hawezi kutoka mule. Chukua mapolisi, mwende mkamkamate, mumpeleke jela. Mimi kuanzia sasa hivi ninavyokuambia bwana meneja wangu, nimekuja kukwambia mwenyewe kuna mauaji, nisingewaambia ingekwaje. Si ubinadamu wanaosamaria wema. Ila sasa mtuhumiwa nimemfungia ndani, kamkamateni. Mimi hapa naenda kupanda budi au ABC. Ni waisangu Morogoro sasa hivi Msamvu pale nachukua gari nyingine, napanda gari naenda milimani huko Kolelo, huko hakuja kuliona sijui nani. Maisha mema niwatakie jamani, kumekucha kumevurugika hapa, sikai tena.
Huyu mkude amenifungia humu. Ana maana gani kweli? Isije kaenda kuita polisi. Na kile kichwa chake kibovu, mimi hata simwamini. Mtu nimekaa hapa namsubiri muda wote huu harudi. Ni sasa sisi tunafanyaje jamani? Mimi nimeua mwenzenu, mimi udada unaye kanitafuta kweli. Mimi nilikuwa nimekuja hapa na mambo yangu jamani, mtu ananitia kwenye matatizo mengine. Basi meneja naye akubali achukue hela tukatupe maiti. Sijui hata wanajadili nini huko. Sasa mzee Ndevu, nini kinaendelea? Unajua mimi sielewi. Wewe uliniambia utakaa hapa kwa siku 2 ili uangalie upepo unavyoenda juu ya huyu mzee maji marefu. Sasa naona leo siku ya 3 bado upo na unaonekana huna hata dalili za kuondoka jamani. Vipi tena, ndo mgeni wa moja kwa moja au vipi? Sijaelewa.
Ah, Mama Zinduna, mbona wakuwa na roho mbaya hivyo? Hivi hii nyumba wewe si uko peke yako? Nyumba kukaa peke yako, nyumba kubwa kama hii, uogopi? Lazima upate vijikampani vya hapa na pale. Kwa hiyo mi nipo hapa kwa ajili ya kukupa kampani.
Mzee Ndevu, mimi sitaki kampani bwana. Mimi naomba tu uondoke hapa nyumbani kwangu. Mtu tunavyokaa kaa hivi watu wanaweza kaanza kutuhisi vibaya. Wewe unajua tena Waswahili hawana dogo. Umekaa hapa siku ya pili hii, siku ya 3, mtu unataka kuendelea kukaa hapa hata sielewi unaondoka lini. Nenda kwako bwana. Mimi na wewe tutakutana kwenye kilinge, si ndio tunakukutaniaga kwenye kazi zetu huko jamani.
Kwa maana hiyo Mama Zinduna wanifukuza, si ndio manake? Yaani wanifukuza kwenye nyumba yako licha ya jitihada zote nilizofanya kuhakikisha na kufanyia mambo yako yawe mazuri.
Mzee Ndevu, mimi sitaki umaanishe hivyo. Usipotoshe maneno. Nilichokueleza mimi ni ukweli dhahiri. Mimi mume wangu kafariki na miaka 10 sasa tangu nimzike. Na toka muda huo sijamsaliti, yani ninavyokuambia sijananili, sijazindua album. Sasa kinavyotokea wewe upo ndani, ninavyokuangalia angalia hivyo kila saa, unanipeleka mbali mimi kisaikolojia. Nakumbuka mambo yangu, nakumbuka enzi zangu. Utasababisha siku mtu nkurukie pasi na sababu, nikaja kuonekana oh, Mama Zinduna binti Kalembwane kawa mbakaji wa kike. Hayo mambo mimi ndo siyataki, ndio maana naweka tahadhari, ikiwezekana bwana Mzee Ndevu ondoka. Mimi sina uvumilivu wa kukaa na wewe hivi kila siku, tusije tukafanya dhambi bure.
Sasa hiyo dhambi mimi na wewe ndo tutakuwa wa kwanza kuifanya au vipi na wewe Mama Zinduna? Mbona waleta mambo ya ajabu? Halafu kama una miaka 10 wewe kweli utakuwa uko sawa wewe kibinadamu tu, yani tuongelele kibinadamu. Mtu unavumiliaje miaka 10? Ah, wewe ndio maana kuna muda naona hauko sawa sawa, unakuwa na matatizo ya problem. Lazima at least kwanza tunyoshane viungo Mama Zinduna. We mtu mzima mwenzangu, hata hivyo mimi mwenyewe unavyoona si mganga, lakini mganga mjane. Mke wangu kafariki kama wewe. Wote wajane si. Sasa tujaniane.
Eti tujaniane. Mzee Ndevu tafadhali bwana, naomba tusitegane sawa? Tusiamshane vitu vilivyolala. Unajua unaweza ukaongea vitu kwa masiara afu mwenzako ukamfanya anakuwa serious. Tutakuja kufikishana pabaya. Wewe kazi kwanza unaiweza wewe, show yangu unaijua. Usije ukaning'ang'ania nakwambia, usije ukaona mtu mzima, mtu mzima nakwambia umri namba na kazi nakwambia, afu ya miaka 10 nilokaa benchi na moto na spidi hatari. Jiangalie Mzee Ndevu, usije ukanasa ukaganda kaanza kunililia.
Hebu acha na we mkwala wako bwana binti Kalembwane. We mtu una miaka 10 hujaguswa, kipepeo chenyewe kishasinya.
Hebu sikiliza bwana. Cha msingi wewe kama unataka tuanze show, tuanze mambo, tuchangamshane mwili wote watu wazima sisi. Mambo ya kusumbuana kwanza watu wazima watongozanagi. Ndio nikwambie ukweli. Mtu mzima mwenzako ukimwangalia tu, ndio maana naambia mtu mzima ukiona analia ujue ana jambo. Mtu mzima ukiona analia ujue ana jambo. Sijui umenielewa? Kwa hivyo mimi na wewe ndo tayari ishakuwa bwana, tusongee sana. Alafu tutaanza show leo tuonyeshane unayosema nione yaliyomo yamo.
I say, hii ni kesi mbaya sana. Sasa hapa kwa kuwa mtatoa hiyo milioni 2, hakuna tatizo. Mtachofanya nitawapa vijana wangu hiyo hela kwa ajili usiku wachukue huu mwili wa marehemu waende wakautupe kwenye bahari. Lakini sasa na wewe unatakiwa kuhama hii apartment haraka iwezekanavyo. Nadhani tumeelewana. Shukrani sana bwana meneja. Mimi ni kushukuru sana ndugu yangu kwa msaada wako. Sasa kinachotakiwa sisi sio swala la baadaye. Sisi tunakupa hela yako, tunaondoka sasa hivi. Yaani muda huu tunaondoka, tunakuacha mwili wako hapa. Ikifika usiku utachukua vijana wako wa kazi waende kutupa mwili kwenye bahari, kwe hakuna kilichotokea. Sawa? Nani mwenzangu unayegonga mlango? Utambulisha tafadhali jamani.
Mimi hapa Mwanaisha nishafika kwangu. Fungua mlango. Kwanza kwa nini umejifungia? Kwa nini umejifungia muda wote? Yaani mimi napiga piga lilango hili, kumbe wewe upo ndani umekaa kimya tu huko. Naomba ufungue mlango, na kama umeingiza mwanamke, wewe mwanamke tutafurahishana na show.